Ushawahi kumuona mtu kupigwa supa?
Mtaka kufunga mpaka unite bwana,
Hey, cheza.
mpaka unite bwana leo.
Mimi nataka nikuonyeshe, mimi nikianza kucheza kete ya kwanza mpaka namaliza. Wewe nitizame tu.
Nakula mbili, nakula mbili, nilikwambia kwa mikono.
Uzitoka mikono? Eh.
Ah. Tatu. Uchizame imo.
Haimo hiyo.
Eh?
Haimo. Twende. Ushamaliza?
Zamu yako.
Haya. Umetia rangi gani?
Maana kabla watu hawajakuja, kabla watu hawajakuja.
Umeanza kutia zipi? Usije ukasema na kutilia za kwako.
Kwani mimi napiga mtu au napiga ndudu tu? Allahu Akbar.
Kuja wewe mbona usaidia kazi askari?
Huyu nakwambia
Haya. Baada kucheza zako sote wacheza mpaka zangu sasa.
mtamusudi, mtamuhusudi. Nakwambia bao mwezi huu wa Ramadhani linataka. Maana kila ukifika mwezi wa Ramadhani ni hili bao la nitaka.
Eh. Tatizo lako wewe sifa nyingi.
Mimi naaga nyumbani kuja kufanya kazi hii tu.
Eh.
Ukienda nyumbani waambiwa kwamba huyu mbuta hayuko.
Yu wapi?
Ukija niko hapa.
Matatu mimi nakupa bure. Alafu nakurejeshea yote.
Allah, hapa mchezaji.
Twende. Nakuachia kwanza matatu.
Mchezaji hayupo.
Twende.
Mchezaji hayupo.
Cheza zako tu sicheze.
Hapa na mchezaji.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil kiram Sayyid Mustafa habibil umma shafi'il umma salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama ba'd, tukiendelea na darasa yetu, tulikuwa katika kumi la rehma na sasa tupo katika kumi la maghfira, kumi ambalo la kusamehewa madhambi yetu. Vipi tutasamehewa madhambi yetu? Utasamehewa madhambi yako kwa mujibu wa utakavyojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo Mwenyezi Mungu yeye atakusamehe madhambi yako. Huwezi tu ukakaa ukasema mimi Mwenyezi Mungu atanisamehe madhambi yangu. Hapana, lazima ukae chini na kunyenyekea kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye Mwenyezi Mungu, inna Allaha ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe madhambi ya wote, hachagui, anasamehe madhambi ya wote isipokuwa yule ambaye atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu, yeye ndio hamsamehe. Kwa hiyo tukiwa katika kumi la maghfira, ni muda ama ni fursa ambayo sisi tuliopatiwa ya kukaa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa mengi ambayo tuliyoyafanya hapo nyuma, kukaa na kuzungumzia, kujisema wewe na nafsi yako, kuizungumza wewe na nafsi yako, nimefanya makosa mangapi nyuma, nimefanya madhambi mengi kwa kukusudia, kwa kutokusudia, dhahiri kwa siri, madhambi mengi nimefanya. Kwa hiyo ni wakati ambao wa wewe kukaa na kustaghfiru, kumuomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Kwa hiyo tujitahidini sana katika kumi hili la maghfira kurejesha nyoyo zetu, kusema na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe humsikii, lakini yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakusikia yale yote ambayo unayoyasema, unayomwambia yote anakusikia. Kwa hiyo kukaa chini na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu tuliyoyafanya yote na yatangulia. Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kila Muislamu muumini ambaye anayefunga kwa yakini kabisa, imanan wa ihtisaban, akiwa na imani ya kuwa hii somo niliyofunga mimi ihtisaban, natarajia malipo, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbika, ninamsamehe madhambi yake yaliyopita, wa ma taakhara, na yanayokuja hapo baadaye. Kwa hiyo ni katika makumi yaliyokuwa mazuri kukaa sisi kustaghfiru, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao watakaosamehewa madhambi yao.
Mume wangu, kuna swali nitaka nikuulize.
Ndio.
Kwa nini mnapoamua kufanya mathna mnakuwa mnaficha wake zenu wakati ni sheria?
Swala zuri sana wife. Unajua hiyo kwamba ni sheria unaijua wewe kwa sababu unaenda darsa na unasoma. Hii ni kwa nini?
Ni kwa sababu kwamba walio wengi miongoni mwa wanawake hata wanaume, sawa, hawataki kusoma. Na kama utaangalia hata historia ya Kiislamu inaonyesha kwamba kitu cha mwanzo ambacho Bwana Mtume baada ya kupewa utume aliambiwa nini? IQRA, soma. Kwa hiyo hii inatuelewesha kwamba ni kuna umuhimu gani wa kutafuta elimu, kwa sababu unapokuwa na elimu hata ibada zako unavyozifanya basi utazifanya kwa uhakika na kwa usahihi zaidi. Sasa ni jukumu langu, ni jukumu lako wewe kuweza kuwashajihisha wengine kutafuta elimu, kwa sababu hata hao wanawake ambao wengine wakiambiwa kuhusu suala la mume kufanya mathna, kinachofanyika katika familia unaweza ukalia. Huu ni ujinga, huu ni ukosefu wa elimu. Umenifahamu mke wangu? Huu ni ukosefu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kwamba tunapotafuta, kwa sababu elimu ina umuhimu sana. Kuwa na elimu ni kitu kimoja muhimu sana, kwa sababu ikiwa huna elimu, hata ibada ambayo unaifanya kimagumashi. Hasa hasa hii Ramadhani tusomeni darasa. Sawa?
Sawa mume wangu, asante sana kwa kuzidi kunitanua kichwa na kunipa elimu. Nashukuru sana na nitajitahidi kuwakaribisha wanawake wenzangu.
Asante. Ndio maana kwa nakupenda.
Asante.
Wallahi hatari, hatari utobo bwana, utobo hatari.
Kwani hizi mbona unajua zipo ngapi?
Haya haya, wanakuambia mwezi huu Ramadhani dude hili lina
Oha.
Wazee.
pete ngapi hizo?
Tulia kama moja.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Karibuni bwana. Lete, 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 lete.
Una zaidi gani?
Wa alaikum salam.
Haya
Karibuni. Ngoja nimtoe huyu na nyewe muingie.
haya
Safi.
Asante.
haya, tuambieni lililopo.
Jamani. Haya jamani, kwa kweli tulichokujia hapa ni kuja kukumbushana, ni kuja kutekeleza amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Bwana Mtume amesema tukumbushane, hakika ukumbusho utawafaa walioamini.
Haya, kukumbushana nini?
Kwa hiyo hapa tumekuja kukumbushana juu ya haya mambo ya laghawi ambayo mnayafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba hayafai, lakini
Ano, mbona nyie mwatubuguzi hivi bwana? Ikifika mwezi wa Ramadhani mbona mwatubuguzi? Inabidi ni haramu kucheza ile. Mbona mnatubuguzi vibaya bwana?
hayafai kabisa, licha ya kwamba hayafai kufanya, si mwezi mtukufu tu wa Ramadhani, lakini katika siku zote. Lakini sasa mnaonekana nyie ndio mko mbali sana na haya mambo, ndio mnayakalia kitako kabisa. Hapa Ibilisi ndio anawachochea nyinyi, hamjui. Tusifanye, kwa sababu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tumeamrishwa sisi kufanya mambo mema, kusoma Qur'an, sawa, kusali sana, kufanya kila ibada ya kuweza kukupatia tija wewe katika maisha yanayokuja baadaye, kwa sababu haya ni maisha ya kupita tushembuta. Maisha hasa ni maisha baada ya kufa, haya ni maisha ya kupita tu. Hii laghawi haifai. Huu ni mwezi ambao tunasema kwamba huu ni mwezi wa machumo, huu ni mwezi ambao wa kufanya ibada, kusoma Qur'an.
Bwana, nisharudi kazini na mnaondoka kwanza nyumbani na acha futari ndio kaja hapa. Ushafahamu? Huko nyumbani ninakwenda fanya kazi, ninakwenda chuma. Nilipokwenda kuchuma, nakipata na Mwenyezi Mungu kanipa riziki nakiweka kule nyumbani ndio nikaja hapa.
Si machumo hayo Mbuta, ya kuchuma nini?
Yapi? Yapi unayojua wewe?
Si machumo, ni kuchuma thawabu.
Bwana, mbona mnajifanya ushehe sana bwana, mkituadhibu? Sikiliza. Hapa hatujakodi sie. Ni petu. Kwani nani aliwaambia kwamba yuko huko? Hebu ondokeni bwana, hebu nendeni zenu.
Sikiliza Mbuta, sikiliza.
Nendeni zenu.
Hatuja.
Bwana, tufarikiane.
No.
Tufarikiane.
Hapana, sisi hatutajia vita.
Ah, basi nendeni zenu bwana. Mashimu sana. Mbona mtovu adabu hivyo? Mtovu adabu.
Yamefikia hayo Mbuta.
Tangu lini? Tangu lini?
Basi haya.
Buta, kaa kitako tuendelee na bao.
Bwana, bwana tufanyie wazimu bwana.
Kaa kitako achana nao.
Wewe sikujui wewe mie.
Kama
Amuta.
Mimi sikujui. Wewe kusoma wapi wewe?
Asante.
Hebu niambie hapo uliposoma.
pesa ya iftari hawana, kaa kitako.
Wakusasahau siku ile nilikwambia kwamba si ruhusa hapa kupita, ukanambia ah, mbona hapa hajafungwa kamba? Ukapita ukaadhibiwa we. Kutokana na kusoma hukusoma. Kumzoea ndio mambo ya zamani mpaka paikwe kamba ndio pahali upitike. Siku hizi kuna maandishi.
Nani? Bibi hapo yupo? Haya basi mpe ibada. Sawa.
Asante.
Asante.
Ramadhani nkidume. Ramadhani nkidume. Katika ibada zote basi Ramadhani nkidume. Mke wangu. Mke wangu.
Abe.
Hebu njoo mara moja. Sitaki kukupenda.
Kumbe ushakuja.
Wewe ulikuwa hujui?
Sijakusikia hapo ulipoingia.
Na kwani na mazungumzo makubwa nakwambia, natoka huko nakimbilia hapa nyumbani. Nasema kama kuna chochote na chakula uniweke. Ushapika? Una hairi? Bwana sijakwambia. Nakwambia mke wangu mimi napangiza siku hizi kwa kuchukua fosi siwezi. Leo nile, kesho nifunge. Kesho kutwa nile, kesho kutwa nifunge. Ndivyo nitakavyokwenda nazo, lakini nikizichukua kibabe siziwezi. Halafu wewe wanishanganie. Wallahi mke wangu nakwambia kuna watu ile siku moja hawaifungi. Ile siku moja hawaifungi. Ni angalau unapangiza nitapata siku 15, 15 si nitakuja kulipa mbele. Ushafahamu? Lakini kuna watu hawafungi. Usinishangae mke wangu. Wewe endelee kuamini. Nasiri usije kuitwa nje. Usije kuitwa nje. Usije kuitwa nje.
Kwanza subiri kwanza. Kuna wale rafiki zako wale.
Wapi?
Wale makina nani yule anaitwa nani Amur na wenzake, Amur na wenzake walikuja hapa.
Amur? Hapa nyumbani?
Ndio.
Inabidi mke wangu yashafikia hayo. Yashafikia hayo kunifuata nyumbani sasa. Inabidi ustazi wao ushafika nyumbani.
Sasa mume wangu kuja nyumbani kukutembelea rafiki yako kuna ubaya gani?
Kwa sababu wao wananijua mie nilipo. Hawana ustazi wale mke wangu. Wale hawana ustazi. Hawana ustazi hata mmoja. Ule mmoja hawana. Kwani mimi si nawajua? Wale wankuja kwenye draft kwa sababu wao wanijua kama mimi ni mshabiki wa draft. Ushafahamu? Ni mshabiki wa keramu. Ushafahamu? Mimi wananijua vitu hivyo siwezi kuvikosa. Wankuja nichungulia, baada ya kunichungulia nafikiri wakaniona kwamba nipo kwenye keramu, wakakimbilia huku. Na siku zote mwanamke atakuwa atapigwa miguu, atapigwa miguu, atapigwa miguu. Ushafahamu? Lakini ukishamuoa wewe ni nzuri kwao. Kila mtu anataka. Sasa hawa hawakujia kutoa mawaidha hawa. Wanalao hawa. Mimi nawafahamu nzuri. Najua kwa listi. Yule mrefu wao bonge mweusi yule aitwa Kutungumu yule kwa uhabisi. Mjina kampa mitaani hilo sempa mie. Wallahi lazima nasikia mie simsengenye yule. Na siku nitakayokuja kumuona basi nitamwita wewe waitwa Kutungumu kwa uhabisi wewe.